Nakusalimu katika jina lipitalo majina yote. Fungua nami kitabu cha Marko, Marko sura ya 5. Marko sura ya 5. Ina ujumbe kwa mtu mchana wa leo. Marko sura ya 5 ule mstari wa 35 nitasoma hadi mstari naweza nikaenda mpaka 43. Marko sura ya 5 mstari wa 35 hadi wa 43. Biblia inasema, hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Au kwa nini kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu aliposikia lile neno lililonenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. Wala hakumruhusu mtu afuatane naye, ila Petro na Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Wakafika nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi, akaona ghasia na watu wakilia, wakifanya maombolezo makuu. Alipokwisha kuingia, akawaambia, mbona mnafanya ghasia na kulia? Kijana hakufa, bali amelala tu. Wakamcheka sana. Naye alipokwisha kuwatoa nje wote, akamtwaa babaye yule kijana, mamaye na wale walio pamoja naye, akaingia ndani alimokuwamo yule kijana. Akamshika mkono kijana akamwambia, Talita kumi, tafsiri yake msichana, na kuambia inuka. Mara akasimama yule kijana akaenda, maana alikuwa amepata umri wa miaka 12. Mara wakashangaa mshangao mkuu. Akawaonya sana mtu asijue habari ile, akaamuru apewe chakula. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Mungu uliye mwaminifu kwa wakati mzuri ambao Bwana umenipatia. Ninaomba kibali wakati mfalme, ili nipate kunena kile ambacho uliweka ndani ya moyo wangu. Naomba Bwana nisinene yaliyo ya kwangu, bali Mungu kanitumie sawa sawa na ulivyokusudia na kwa mapenzi yako na kwa utukufu wa jina lako takatifu. Asante Mungu kwa sababu unakwenda kufanya hivyo, kwa sababu wewe ni Mungu unayeangalia moyo. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Nimesoma kisa hiki, ungependa kuifahamu vizuri, lakini kuna mistari mingi nitadokeza ya huko juu ambayo sikuisoma, lakini leo Mungu amenipa neno niweze kusema na mtu mchana wa leo kila ambacho Bwana anataka kusema na wewe siku ya leo. Na najua yuko mlengwa ambaye Roho wa Mungu amekusudia siku ya leo apate kusema naye mchana wa leo. Kwa wale wanaopenda kuandika vichwa vya jumbe, andika muujiza wako upo.
Muujiza wako upo. Kwa hiyo kichwa cha ujumbe wangu nimesema muujiza wako upo. Maana yake ni nini? Ni msisitizo ambao nimetumwa nikwambie mchana wa leo kwamba Roho wa Mungu anasema na wewe kwamba nakusisitiza mchana wa leo ya kwamba muujiza wako upo. Nianze na tafsiri neno muujiza kabla sijaendelea. Na nasikia na unadhani kwamba tumesikia sana na tumehubiriwa kwa habari ya miujiza. Hatuna mashaka na huyu Mungu wetu aliye hai. Na ndio maana kisa hiki kikaandikwa katika Biblia ili kuonyesha uweza, mamlaka na utendaji wa huyu Yesu tunayehubiri habari zake, tunayesema habari zake. Hatukuamini kitu ambacho au hatukumwamini ambaye hana vitu ambavyo anafanya. Mimi nashangaa wengine wameamini mitume ambao wameamini katika imani zao, lakini hawana vielelezo vyovyote vya kuyadhihirisha yale ambayo waliyafanya wakiwa hai duniani. Hawana, lakini bado wameng'ang'ania kuamini hao ambao hawana chochote ambacho wamekifanya. Biblia inasema kwamba Yesu alifanya miujiza mingi sana isingeweza kuandikwa na Biblia ikatosha kubebeka, lakini haya yameandikwa ili sisi tulioko ndani yake tupate kuamini. Kwa lazima uwe na uhakika kwamba hiki kimeandikwa ili wewe na mimi tupate kuamini kwamba Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, na anatenda yale ambayo kibinadamu hayawezekani kufanyika, wala kwa waganga, wala kwa wachawi, wala kwa wanajimu, au kwa mwanadamu hawaye yoyote. Muujiza wako upo. Muujiza ni jambo lisilokuwa la kawaida au mambo ya ajabu, kioja lenye kushangaza. Ndio maana neno muujiza. Muujiza ni jambo lisilokuwa la kawaida, ni jambo lisilokuwa la kawaida, kioja, jambo lenye kushangaza. Tunaposema muujiza, tunazungumza mambo yapitayo ufahamu wa kibinadamu, mambo ya ajabu. Na hilo ndilo nalozungumza kwako mchana wa leo, yale ambayo yamepita ufahamu wa kibinadamu, pale ambapo nguvu zako haziwezi, pale ambapo elimu yako uliyokuwa nayo haiwezi, pale ambapo fedha zako ulizokuwa nazo haziwezi, pale ambapo wazazi wako hawawezi, pale ambapo mke wako hawezi, pale ambapo mume wako hawezi, pale ambapo baba yako, mama yako, watoto wako hawawezi, hapo ndipo tunasema hapo ndipo muujiza. Pale ambapo madaktari hawawezi, mambo ya ajabu, mambo Yenye kushangaza, mambo yaliyopita ufahamu uliokuwa nao. Hapo ndipo tunaposema muujiza. Na kusudi langu la ujumbe wangu siku ya leo ni kukwambia mchana wa leo kwamba amini tu kwamba muujiza wako upo. Kwa muhtasari, huyu ni Yairo. Yairo mkuu wa sinagogi anachukua hatua, anakwenda kwa Yesu kueleza habari za mtoto wake anaumwa hali mbaya, binti yake hali mbaya. Na mimi leo nitazungumza mambo machache au mambo aliyofanya Yairo kwa ajili ya kuleta muujiza katika nyumba yake, katika maisha yake. Sasa wewe kwenye Yairo andika jina lako. Unaweza kusema Yairo muujiza wako upo. Sasa wewe andika jina lako. Mambo gani alifanya Yairo? Jambo la kwanza, Yairo aliamini kuwa muujiza wake upo kwa Yesu. Ila aliamini.